Inasema kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ndiyo. Mpe. Ikiwa wafu wafanye nini? Haya, hawafiki hautaki 15 eh?
Bado. Haya,
Apenda 20.
haya.
Maliza.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Ndiyo. Maliza.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea, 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 wamepotea,
Ndiyo. Ala, ati Wakristo wamefanyaje? Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waliolala katika Kristo wamefanyaje?
wamepotea.
Teremka sasa mpaka 20.
Subiri, subiri, uliitisha mwenyewe.
Atulia. Wazee, isheni jazba, hata jazba. Acheni jazba. Tulieni.
Mtoto akililia wembe,
Andika wewe mpaka 20 sasa.
mtoto akililia wembe tunampa yake.
Akilia ule unafanyaje Huseni?
Inasema wamepotea.
Ndiyo. Maliza.
Kama katika maisha haya tumtamtumainia Kristo, sisi wa Kristo tu maskini kuliko watu wote.
Sisi tu Waislamu takbir. Teremka.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Ndiyo. Limbuko lao mpe sasa.
Angalia mwalimu, kitu moja naomba mwalimu wako asome kenye kwa nini kwenye Biblia.
Asome Kiingereza, mpe asome Kiingereza.
Sawa.
Mpe asome Kiingereza. Tulia, wacha asome Kiingereza.
More than that, we are then found be false witnesses about God, for we have testified about God that he raised Christ from the dead, but he did not raise him.
He did not what?
If in fact the dead are not raised.
He did not, my brother, he did not what? He did not what?
Wait, wait. Si wacha nisome bwana.
Rudi, repeat again.
If he was not raised, yeah, if he was not, haimaanishi.
Repeat again. Waislamu wanaswali wakati wa usiku, wakati wa magharibi ni saa 1 ikielekea, kweli si kweli?
Kweli.
Alafu isha ni saa 2, kweli si kweli?
Kweli.
Hebu sikia sala ya mwisho hapo, teremka mwalimu.
Naendelea kusema na alfajiri iko karibu na mwanzo wa mchana.
Ndiyo. Mpe. Kumbe Waislamu wanasali mara 5 kwa siku, yaani Waislamu wanasali kila siku, lakini nyinyi Jumamosi mpaka Jumamosi mpatie huyo.
Siku. Jumamosi.
Mungu anasema, Yesu anasemaje? 18:1 Luka.
18:1 Luka. Wale wenye kuandika Luka 18:1.
Sasa ukiwa unasali mara moja kwa wiki, ukifa katikati ya wiki tunakwenda jehanamu. Kwa maana umemsahau Mungu wiki mzima.
Sawa.
Teremka mwalimu.
Sasa tunasema 18:1 Luka nasema akawaambia kwa mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Ndiyo. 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 Mpe kijana. Imepasa kumwomba Mungu siku na Waislamu wanaomba Mungu siku na wewe Jumamosi paka
Zote. Zote. Wote kila siku wanaomba.
ngoja kidogo. Kanisa leo kanisa imefunguliwa mpaka siku gani?
Hapana. Jumamosi.
Unafika Jumamosi unapata kanisa imeanza kumea nyasi, kweli si kweli?
Ni kweli.
Wiki mzima hampo, kweli si kweli?
Ni kweli.
Mmehama, si ni kweli? Sasa umesema kanisa yako wewe, umesema wewe ni dini yako wewe ni Msabato, kweli? Hebu mpatie huyo Kutoka 28.
Kutoka 28.
Inasemaje?
Wale wenye kuandika, acha nikukamatie Kutoka 28.
Kamata mwalimu.
Haya, Kutoka 28 niko pale mwalimu wangu. Nasema ikumbuke siku ya Sabato.
Ndiyo.
Tunasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Lakini ndiyo Hebu mpe maiki. Maandiko yanasema ikumbuke siku ya nini?
Ya saba.
Siku ya Sabato. Kweli si kweli?
Sabato.
Na wewe umesema dini yako ni Msabato, kweli si kweli? Kweli si kweli?
Ni kweli.
Sabato ni dini ama Sabato ni siku?
Ni dini.
Mpatie asome tena, rudia.
Inasema Kutoka 28, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndiyo. Mpe kipaza sauti. Ikumbuke siku gani?
Sabato.
Kumbe Sabato ni nini?
Ni siku.
Sio nini?
Sio dini.
Sio dini. Kumbe wewe hauna nini? Ndugu yangu, kumbe wewe hauna nini?
Ni dini tu.
Hauna dini. Na mtu ambaye kwamba hana dini, siku ya kiyama anakwenda wapi?
Jehanamu.
Uko tayari kwenda jehanamu?
Hapana.
Kama hauko tayari kwenda jehanamu, mpatie huyo.
Mpatie huyo baba 3:19 Qur'ani inasemaje?
Naam. 3:19 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Nasema bila shaka
Ndiyo. Muoneshe, napenda maandiko yanafunguliwa.
3:19 tuko pale mwalimu wangu. Nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe kipaza sauti. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Uislamu.
Kumbe wewe ukitaka dini itakayokufikisha wewe kwa Mungu itabidi uwe dini gani?
Uislamu.
Lakini kama unataka dini itakayokufikisha kwa shetani utachagua dini gani? Yesu unakwenda kanisani, mpe huyo. Ufunuo 2:11.
2:11 Ufunuo.
Hata nimtelezee kiasi.
Wacha 2:11 Ufunuo wa Yohana, ili angalie vizuri aweze kuona.
Inasemaje? Aweze kuona.
2:11 Ufunuo wa Yohana, wache angalie. Nasema yeye aliye na sikio asikie neno hili ambayo Roho yaambia makanisa.
Ndiyo. Ndiyo. Ambayo ndiyo. Teremka.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Ndiyo.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali mwenye makali kuwili, na pajua ukaapo, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Mashallah, endelea. Ndiyo. Na ndipo. Ndiyo. Cha nini? Mpe. Hapo kanisani kuna kiti cha enzi cha nani?
Shetani.
Asante. Na tumepata kwamba ukitaka kwenda katika uzima wa milele itabidi bila shaka dini ya haki dini gani?
Mosque.
Mpatie huyo 72:18 Qur'ani.
72:18 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Nasema
Alafu leo Hussein pia usisahau Ustadh Abubakar Hussein yuko.
safi, tuko pamoja.
Umeteremka?
Nasema na kwa hakika misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe kipaza sauti. Na kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ala, kwa hivyo ukitaka kuingia katika nyumba ya Mungu itabidi uingie katika nyumba gani?
Mosque. Mosque.
Msikiti. Je, uko tayari kwenda msikitini?
Tapanga.
Angoja kidogo, hebu Waislamu wangapi wanamkaribisha? Angalia hao wote wanakukaribisha. Umeona eh? Yaani Waislamu wanakupenda. Waislamu wanafanyaje? Yaani Mungu alipanga leo, sio tutapanga leo ndio siku yako. Leo ndio siku yako. Sawa baba?
Ni hivyo hivyo, si jambo
Mzee jambo. Hebu tufahamishe majina yako.
Peter.
Peter. Hata leo pasta pia amekuja, abarikiwe sana pasta, mtumishi wa Mungu, mtumishi mwema, aweze kuja. Nataka maswali moja moja leo. Sasa mzee wangu, nimeona umeingizia kazi isiyokuhusu. Unajua wewe tukukaribisha, subiri kidogo kwanza.
Unajua nimeona kijana anatetemeka, nimeona kijana tumekaa na yeye hapa na anatetemeka.
Hebu subiri kwanza kidogo. Subiri kidogo mzee. Mzee subiri kidogo. Tumekukaribisha, wewe ni mgeni wetu.
Yes.
Wewe kijana ni mgeni wetu. Wewe ni mgeni wetu, wewe ni mgeni wetu. Sasa wewe unafaa kutulia tu. Kijana kama ameshindwa atasema ameshindwa. Hapa tulazimisha, hebu mpatie huyo. Mpatie huyo Qur'ani sura ya 2 aya 256 inasemaje?
2:256. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema 2 Suratul Baqara, wale wenye kuandika acha nimkamatie 2:256 niko pale mwalimu wangu.
Ndiyo.
Nasema bismillahir rahmanir rahim. Nasema hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Ndiyo. Mpe. Mzee wangu nasikia Qur'ani inapotuambia hakuna kulazimisha mtu kuingia katika nini?
Aha,
Katika dini. Mpatie malize.
Naendelea kusema uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Ndiyo. Ndiyo. Yaani ukweli uko bayana na uongo uko bayana. Sasa mpatie mzee. Mzee, dini yako ulisema dini gani?
Mimi nimekwambia ni Mkristo.
Sasa hebu fanya hivi, kabla tuanze mazungumzo mengi, unaweza kunisaidia katika Biblia wapi Ukristo dini?
Ni sawa. Kuna kitu naweza simama dakika moja tu. Wacha nisimame dakika moja. Kuna kitu nilisema jana.
Hussein ama
Kuna kitu nilisema jana na ningetaka watu wote wasikie, na hii yote ni Wakristo na Waislamu, especially the debaters kama wewe Bwana Koe.
wasikie. Kijana amka, mpatie pastor kiti hapo. Asante.
Okay. So ile kitu imefanya nisimame, kuna kitu itasaidia mjadala kama huyu na hawa watu wote wako hapa. So kitu ya kwanza, kuna vitu nilisema jana, mambo ya fundamentals ya Ukristo na ya Muslim.
Kuna vile hizi mbili hazielewani, na ningetaka mwalimu yule atatusomea hapa. Tutaanza na Quran. Tusomee Quran kwanza. Sura 4 157 na 50 na 158. Yeah?
Haya, mpe maiki.
Haya.
Alafu mzee, wacha some haya alafu tukweke sawa.
Angekaribia tu maandiko.
Akaribie mzee, karibia hapo.
Asije akasema tumesoma mambo ya kwetu. Haya, 157 hii hapa inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Ndio. Ndio. Wala haya. Wakamdhani. Maliza.
Na kwa hakika wale waliomo wale na hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Waliotilafiana katika hiyo wamo. Ndio. Hebu mpe mzee, anataka kumaanisha nini?
Haya, asante sana. Hiyo ni andiko ya Quran. Sasa tusomee 1 Corinthians 15:17.
Haya mzee, ile nakupatia andiko mbili alafu swali lililokuuliza. Subiri kidogo. Andiko nasomewa. Andiko nasomewa, lakini nataka hivi. Leo mambo ya leo si mjadala. Leo ni uliza ujibiwe. Nataka unipatie andiko katika Biblia nzima kuanzia Genesis hadi Revelation ya kwamba kuna nabii yote aliyekuwa Mkristo ama kuna pale popote inasema Kristo nini?
Ni dini.
Leo natubatiza.
Tunaenda kanisani.
Msoma mwalimu.
Haya, 15 17.
Ndio.
Inaitangwa golden chance ya kuokoa Waislamu. Umesema nianze ngapi?
Huko 1 Corinthians 15, tusomee 14 then uende hadi 17.
Haya.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure.
Ndio. Endelea. Asante.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi.
Kuwa kwa sababu gani? Ambaye ikiwa wafu Kristo naye
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Haya, mpe mic. Unataka kumaanishaje mzee?
Nimesema siku ya leo tusome hiyo maandiko mbili. Tumesoma kwa Quran na tumesoma kwa Biblia.
Na Biblia.
Yule Isa ako ndani ya Quran hakufufuka.
Ndio.
Yule Mesia ama Jesus Christ yule ako kwa Bible alifufuka.
Ndio.
Na nimesema kitu moja, tukiwa tunaandikiwa hiyo andiko 1 Corinthians 15, Ukristo, mtu wote anajiita Mkristo, imani yake ama what we call pillar, pillar, si unajua pillar, guzo, ati hiyo guzo ikiguzwa ina collapse, hiyo nyumba inaanguka.
Ndio. Ndio. Yaani nguzo. Inaanguka.
Hakuna. Ukristo umesimama na pillar moja, that Jesus died, was buried and resurrected. Yesu alikufa
Akafufuka, akazikwa, akafufuka, sio?
akafufuka baada ya siku tatu.
Baada ya siku ngapi?
Kama hiyo siku tatu, kama hiyo sio ukweli, hakuna Ukristo. Ukristo, ngoja, ngoja, unajua ni video na naleta hii point. Kama hiyo haikufanyika, Ukristo una collapse na hakuna Ukristo.
Ndio. Ndio.
So Christianity rests on this pillar ya resurrection.
Asante sana. Sasa mzee wangu, tusipoteze muda.
Ngoja, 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 sio muda. Unajua kuna kitu nitaclear for watu wengine hapa maisha yao, hata wako wengine umri wangu na hawajaisikia ile point nataka kutoa saa hizi. Yes, so that's why it's very important to me. So what I'm trying to say, Jesus Christ ama nyi Islamu anamuita Isa, kulingana na Quran hakufufuka,
Ndio. Na kulingana na Biblia, mpewe kwanza.
alifufuka. Ngoja, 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 ngoja.
Mpe kidogo mzee. Mpe mzee tafadhali, mpe kwanza. Tumekuelewa. Chukua mic. 15 15 wa Korintho wa kwanza andiko lake.
Maandiko matakatifu inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, alimfufua Kristo ambaye
Andiko lake aliyotoa. Ndio. Ndio. Kwa nini? Ndio. Ambaye ndio.
Hakufufuka.
Waislamu takbir. Mzee wangu.
Ngoja, ngoja. Unajua Bible nilikwambia jana, mimi ndio nitakusomesha.
Ah, kwa nani?
Mimi ndio nitakusomesha.
Ala.
Haya, turudi hapa juu.
Ah, ngoja kidogo.
Ngoja,
Ngoja kidogo mzee. Ngoja kidogo, nasema hivi.
Ngoja, ngoja.
15:15 wa Korinto wa kwanza inasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa nani?
Ngoja.
Ah, jibu swali kwanza. Tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa nani?
Ukienda hiyo direction hakuna pahali tutaenda. Ile kitu nataka kukuambia ndio nikusomeshe Bible. Mimi ndio nitakusomesha Bible.
Wewe.
Ngoja. Hebu fanya hivi na tusikue na haraka. Rudi hapa First Corinthians hii umesoma. Rudi kutoka namba nini verse 3 teremka mpaka 5 ndio sasa rafiki yako hapa aelewe.
Ah, mpaka 5. Mwalimu, Point yangu kwa 15, si ndio?
Ndio.
Haya.
Na inabaki pale pale.
Haitatoka. Teremka.
Haifutiki. Haya, kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale yatakayopokea mimi mwenyewe, niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko.
Ndio.
Maandiko gani?
Ndio takuja hapo.
Na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko.
Mpe kipaza sauti.
Maandiko yapi?
Mpe maiki. Endelea kwa 15.
Na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale thenashara.
Ndio. Ndio.
Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja katika hao wengi wanaoishi hata sasa. Wanaoishi hata sasa.
Maliza mwalimu.
Ila baadhi yao wamelala.
Mpe maiki.
15.
Ndugu yangu, hebu kwanza kabla sijakuja mzee, mpe maiki, mpe tu mzee maiki. Mzee wangu, mimi nataka hivi. Unataka kutuambia kwamba mpango, subiri kidogo dakika moja. Mpango wa Yesu kufa msalabani ni mpango wa nani?
Tuliongea hiyo maneno jana.
Ah, nakuja tu.
Ni mpango wa Mungu.
Mpango wa nani?
Na ngoja nimekuambia kwanza tu kuna point hapa unataka ipotee na sio vizuri. Pale ametusomea saa hizi.
Ndio.
Kuna kitu tunaitanga context. Context ni kumaanisha kama nataka kukuambia story pale verse 15, lazima nianzie pale juu kuelezee story yote ina flow inaenda wapi.
Ndio. Ndio.
Sasa saa hizi Paul hapa ametuelezea vizuri vizuri sana, na I'm sure wale wako na masikio wamesikia hapa.
Ndio. Ndio.
Yesu alikufa kulingana na maandiko, akazikwa kulingana na maandiko, akafufuka kulingana na maandiko.
Na maandiko.
Na halafu alikuja akashuhudia wale watu walimuona, hata tunajua story.
Sasa
Ngoja, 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 unajua utafanya hii point alafu tutaenda pahali.
Haya, nisaidie.
Ngoja. So what will happen? Akasema Peter alitokea Peter, wale 12 walitokea na wengine 500. Na wakati hiki kitabu iliandikwa ya First Corinthians, Paulo mwenyewe anasema wengine bado wako uhai. Unanipata?
Nakupata.
What happens for saa hizi hata tuko tumesimama hapa tuko 2026. Saa hii ukiulizwa, let's say wewe ukukuta mtu kama Alexander the Great or somebody.
Ndio.
We normally use historical books kujua ya kwamba huyo mtu aliexist ya ukweli, si ndio? Sasa saa hizi Paul ametuandikia vizuri 500 people walimuona akiwa amefufuka. So wakati argument inaenda pale chini, na hiyo ndio nikwambia jana, Bible mimi nitakufundisha.
Sasa mzee wangu, Subiri.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja.
Unajua hapo mzee, subiri. Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja, ngoja,
Wait a minute. Nasema hivi, mzee, unajua hii ni kiwanja ambapo subiri, Mzee.
Ngoja. Point moja hujashika.
Tulia. Maliza basi.
Kuna kitu kuna kitu hujashika.
Maliza, maliza nikufundishe.
Hii kitabu ya First Corinthians, First Corinthians hii ilikuwa inaandikiwa watu walikuwa napinga hakuna nini, watu wakifa hakuna kufufuka. So na ndio nilikwambia jana, every book in the Bible has a theme and a purpose. So ukiona hii Paul alikaa sana mambo ya ufufuo, kwa sababu alikuwa anajaribu kuwaambia watu vile Yesu alikufa na akafufuka, hata sisi wa Kristo is the same procedure, tukifa tutafufuka.
Haya, mpe mic.
So the point
Mzee umezungumza, nimekusikiza sana. 15:15 Korinto wa kwanza.
15:15 hii hapa.
Inasemaje?
Naam. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Ndio. Kwa nini?
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ndio. Baba, maandiko yameelezea, mwalimu wangu Mike mali yako. Maandiko yameelezea vizuri. Ameanza ngapi yeye?
Ameanza 3.
Ameanza katika 15 nasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa nani?
Wa Mungu.
Kwa maana tumemshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua nani?
Kristo Hakufufuka.
ambaye hakufanyaje? Ikiwa wafu kufufuliwa, Kristo naye kumalizia andiko katika 15.
Naye hakufufuka.
Maliza.
Inasema maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Asante sana. Je, andiko ambalo kwamba tumesoma katika 15:15 wa Korintho inafaa ama haifai? Timotheo wa kwanza 3:16.
Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu,
Ndio. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho.
Ni Biblia mzima, ni andiko mzima.
Andiko moja,
Andiko moja katika Biblia inafaa katika nini?
mafundisho.
Na katika 15:15 wa Korintho wa kwanza imesema ya kwamba Kristo hakufanyeje?
Hakufufuka na hakufa.
Na hakufanyeje? Qur'ani ikasema sura 4:157 kama alivyotoa ya kwamba Yesu hakufa wala hakufanyeje?
Hakufufuka,
Hiyo ndio imani yetu sisi Waislamu. Yesu hakufanyeje?
hakufa kulingana hadi na maandiko.
Hakufa. Sasa ndugu yangu, ngoja kwanza mzee wangu nakupatia mic nimsalimie mchungaji kwanza kidogo, dakika moja. Mchungaji, enda pande ile kidogo.
Dakika aje pande hii.
Dakika moja tu tunasalimia kwanza mchungaji alafu tunakuja. Dakika moja mzee, tulia tu.
Wacha tusalimie na pasta.
Songa pande ile nyingine.
Kuja pande hii.
Yeah.
Nipotosha nikiwa hapa.
Sawa. Haya.
Anasema hapana, unajua kidogo mic inakuwa mbali na
Wewe na wewe uko mbali na unaniogopa.
uko mbali na mic. Au kiti iko hapo, kiti iko hapo ndugu Ero.
Usiniogope kakangu. Acha tukutolee hii basi.
Hataki kukaa karibu na wewe. Hebu mpe mic.
Ananiogopa. Na mimi ni binadamu tu kaa wewe bana. Vipi?
Haya, mpe mic.
Salimie kwanza. Mambo mazuri. Karibu huku kwangu bana.
Leo pastor, usikimbie kama jana tafadhali. Usiseme maneno alafu unakimbia. Ndugu unaitwa nani?
Naitwa Pastor James.
Pastor James kutoka kanisa gani?
Sabato.
Wewe ni Msabato. Asante sana. Swali lako?
Swali langu, nimekuta hapa watu wakipayuka payuka. Sema ndio. Watu wakisema Sabato ni dini ama sio dini. Mimi najua kwamba Sabato ni dini iliyoanziliwa na Bwana Jehova Mungu mwenyewe.
Andiko.
Hoja, ninyi mtasoma maandiko.
Awe tuoneshe, tutasoma sisi.
Vile jana nilikuja hapa, hivyo ndivyo nilipo. Mimi sijuangu kufanya mapinganifu katika neno la Mungu.
Nakuuliza mzee wangu, umesema jana ulipotoka hapa ulisikia Waislamu wakileta porojo ya kwamba Sabato ni siku ama ni dini, kweli si kweli?
Nilikuta watu wakiulizwa
Subiri kidogo. Wewe ukasema Sabato ni nini?
Sabato ni dini kama dini zingine.
Sasa uko na andiko popote Sabato ni dini? Karibisha wageni, wapatie kiti. Wapatie kiti yao. Kaeni chini ndugu yangu, kaeni chini hapo. Sasa ndugu yangu, mimi nakupatia kijana mdogo hapa kidogo akusalimie tu, akueleze kuhusu Sabato.
Amen.
Baada ya kueleza kuhusu Sabato, tunaingia na kuna wageni wamekuja wengi. Na tunataka swali moja moja, hataki kukaa kwenye swali moja. Ustadh Omar Monio, swali moja moja tafadhali ndio tuinjike. Anazungumza kuhusu masala ya Sabato. Anasema ya kwamba jana Waislamu wamesema porojo, waliuliza Sabato ni dini ama ni siku. Sasa muelimishe, ni siku ama ni dini?
Haya, cameraman kidogo tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namna hiyo Saumu, naona. Hebu mpe mwalimu wangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, sasa nimepata raha dunia. Alafu cameraman kidogo. Ndugu yetu anauliza swali. Sabato ni dini ama ni siku? Mpe mic.
Anayo.
Wewe unajua Sabato ni dini ama ni siku?
Bwana Yesu asifiwe.
Sijauliza we.
Wakristo kama walipo hapa hivi, Bwana Yesu asifiwe.
Haya, mpe huyu. Hiyo andiko, Bwana Yesu asifiwe. Mpe mic. Tutolee kwa Biblia.
Ndio. Au tumuonyeshe kwanza salamu alaikum.
Au tukuonyeshe. Hiyo sio salamu. Ututolee mahali Yesu alisema Bwana Yesu asifiwe.
Ni salamu ya Wakristo kama vile Waislamu wanasema tabdiri.
Haya, mpe huyu.
Sisi tunasema hivyo kwa sababu Wakristo ni wengi.
Mpe huyu.
Sawa.
11:28 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 11:28.
Ndio. 28. Ndio.
Inasema jitieni nira yangu
Safi. Yesu anasema jitieni nira yangu
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mjifunze kwangu, ndiyo na Kwa hivyo sisi Waislamu tumejifunza kwa Yesu 20:19.
Kitabu ni cha Yohana.
Safi.
Nishafika.
Ndio.
20:19.
20:19.
Hii hapa inasema hivi mwalimu.
Naam.
Ikawa jioni
Sikiliza ndugu yangu pasta, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, Akaja Yesu
ndiyo, twende. Sikiliza mchungaji, Yesu akakuja
akasimama katikati yao,
kama vile nimesimama hapa.
akawaambia,
Mchungaji, sikiliza salamu ya Yesu, akawaambia
amani iwe kwenu.
iwe kwenu. Hiyo ndiyo salamu, sio Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu asifiwe ungetutolea kwa Biblia tupate kuelimika sisi Waislamu.
Na sisi pia tufahamu. Haya, Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Cha pili akasema Sabato ni dini.
Ndiyo,
Maskini ya Mungu hajasoma Biblia. Kutoka 28
kitabu ni cha Kutoka 20 mstari wake wa 8.
8.
Sisi hatuna choyo bana, tunamuonyesha tena maandiko matakatifu.
Hatuna choyo. Alafu mwalimu wangu, ningependa ufungue Waibrania 5:11 alafu usome hapo chap chap.
Ndiyo. Naam. Haya, wacha tumsomee kwanza.
Safi.
Hii hapa inasema, ikumbuke siku
Ndio. Nini? Ya kumbe Sabato ni sio Mpe mic.
ya Sabato ni siku, sio dini bana.
Sabato ni siku, sio dini.
Amen.
Barikiwa sana.
Sabato ni siku iliyotengwa na Jehova.
Waislamu takbiri, amekubali Sabato ni siku iliyotengwa. Sasa hiyo siku, mchungaji wangu, sasa hiyo siku
Ndio. Sabato ni siku iliyotengwa na Mungu, akiwa anaambia watu wote katika ulimwengu muitakase siku ya Sabato. Ni Mungu ndiye alisema ama ni mtu?
barikiwa sana. Barikiwa sana. Sasa hiyo siku ya Sabato ni siku gani?
Siku ya Sabato ni siku ya saba ambaye Mungu ameumba kila kitu chochote.
Ya saba.
Siku sita, siku ya saba akaipumzika na akaikuza watu ya kwamba mkumbuke Sabato muitakase.
Ndio. Ndio nauliza simple question as drinking of glass of water.
Yes.
Hiyo Sabato ni siku gani? Maana kuna Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday.
Hiyo ni siku ya Saturday ambayo Mungu ndo alitenga mwenyewe kabisa.
Unaamini Biblia? Waislamu anasema anaamini nini?
Biblia hizi hapa, Biblia tatu tena, version zote tumekupa hizi hapa.
Atoe Sabato ni Saturday. Tutolee. Ni hizo Biblia hapo. Version zote King James zote hizo. Tutolee Sabato Jumamosi.
Haya, andiko moja moja tu,
Moja tu, sisi tukuwa wa Kristo.
tunaenda na wewe kanisani leo.
Sabato ni Jumamosi. Toa. Biblia ndio hizo.
1 2 3 4.
Waislamu takbiri. Toa andiko mchungaji.
Kwa hivyo sema tu andiko moja.
Toa andiko moja.
Naam,
Sabato ni Jumamosi. Yaani kwa mfano hivi mwalimu wangu 62:9 Qurani.
ndio Qurani 62
62:9 alafu nisalimie wazee wangu hapa kidogo.
nishafika, inasema
Umefika? Ndio, acha aende kugogo.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Sikiliza mchungaji, sisi Waislamu tunaenda wapi? Sikiliza.
Biblia zinaongezeka bana.
Mlimo wa Biblia. Acha fanya research.
Zinaongezeka.
Teremka.
Inasema, enyi mlioamini,
Ndio. Sikiliza, hii ni Qur'ani, enyi mlioamini.
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala
Sikiliza mchungaji, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala, yani ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala.
siku
Ndio.
ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa.
Rudia tena. Rudia tena. Teremka na andiko.
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara
Ndio. Biashara. Kwa hivyo sisi Qur'ani imesema Ijumaa twende wapi?
msikitini.
Atoe Jumamosi kwa Biblia, ndio hizo hapo mchungaji.
Saizi zimekuwa 7,
Ameenda kwa Google research ya.
moja tu andiko.
Hebu niwasalimie wazee wangu hapa.
Haya,
Yani anza na huwa mwisho.
huyo wa mwisho tunafanana eh?
Naonyeshwa huyu. Haya, mpe huyu. Salamu alaikum.
Salam.
Akam makaken Jatan.
Sasa naitwa Jatani. Jatani Roba.
Mimi ni Mkikuyu.
Haina shida.
Muislamu Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Mkristo kama nani? Mimi Muislamu kama Yesu, wewe?
Yesu si Mwislamu, acha kuanza vitu mingi. Mimi niko na swali moja na huyu shehe kidogo hapa.
Kabla hujaenda kwa Yesu sio Muislamu. Sisi Waislamu tunapenda kuenda na ushahidi. Sawa eh? Mpe huyu.
Chukua baruani, mpe huyu kidogo.
Wacha masomo, hata hujaniuliza swali nitakujibu baadaye.
Haya.
I have a question.
A question.
Amesoma Sheikh hapa, amesoma a certain way verse from the Bible and which is mimi sikubaliani na hiyo verse venye amesoma because haiko kwa Bible venye amesoma.
Yeah. Which verse?
Mimi nataka anitolee mahali Biblia inasema Yesu hakufa because yeye alisoma 1 Corinthians chapter 15 verse 15.
Which verse?
Lakini haisemi hivyo. Mimi nataka msomaji atusomee, kila mtu asikie, aanzie verse 14.
Ndio. Ndio.
Sikutaki Sheikh, unaweza kaa kando, mimi nampenda huyu.
Subiri kidogo. Ananiogopa.
Sawa,
Ananiogopa huyu. Yaani hapa ni uwanja wa vita, ukuje umejiandaa.
haina shida.
Umeuliza swali lako simple vizuri kabisa. Andiko wapi Yesu alikuwa?
Sijauliza hivyo.
Umeulizaje? Mpe arudie.
Nimeuliza andiko hata sitaki Quran because Quran came 600 years later of the Bible.
Okay.
I want in the Bible, the Holy Bible, where Jesus never died.
Okay. Just a single verse.
Biblia inasema Yesu hakufa.
Jesus. Mpe huyu. Ukiona utasilimu.
Sitasilimu.
Ukiona utasilimu.
Sitasilimu. Nataka unitolee tu tafadhali.
Nikutolee. Mpe huyu.
Actually Sheikh alisema, alisoma Yesu hakufa.
Ndio. Safi. Na unaamini Biblia?
Naamini.
Mpe huyu. Waibrania 5:7.
Kitabu ni cha Waebrania
Tumuonyeshe Yesu hakufa. Waibrania 5:7. Soma andiko.
5 mstari wa 7.
Ndio.
Kitabu ni cha Waebrania.
Ndio.
Ninasoma kama ilivyoandikwa, na yeye asikilize kwa makini.
Safi. Sikiliza kwa makini.
Inasema yeye,
Nini? Ukisikia yeye huyo ni Yesu, yeye yani Yesu.
yani Yesu, siku hizo za mwili wake
Yesu katika siku za mwili wake.
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi
Safi. Yesu alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu, twende.
na dua, pamoja na kulia sana na machozi, pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa
Ndio. Ndio. Safi. Kwa jinsi
alivyokuwa
mcha Mungu. Kwa hivyo Yesu alisikilizwa na Mungu akaondolewa umauti.
umauti.
Baada ya kuondolewa umauti alichukuliwa na nani? Matendo ya Mitume 1:8.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 1:8.
Hey, tulia tu.
Tulia tu, tulia tu.
Umeuliza swali, tunakuonyesha Yesu ananyanyuka.
1:8, alafu nakupa maiki. Inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Ndio. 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 Nani? Yesu anawaambia lakini atakujilia juu yenu akisha kuajilia Roho Mtakatifu.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
Anaambia wanafunzi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Twende. Safi. Ndio. Teremka.
Akisha kusema hayo,
Yesu akisha kusema hayo,
walipokuwa wakitazama, akainuliwa,
safi. Yesu akakujiwa na malaika wakamuinua. Twende.
akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Ndio. Wanafunzi wamekaa kama hapa. Yesu anainuliwa akachukuliwa, hakufa, hajaonja mauti. Maana alikuwa anaomba Mungu, Mungu akamuondolea mauti. Akawaambia, enyi wana wa Israeli mliokaa hapa, Yesu ndio ananyanyuliwa. Maliza andiko.
Inazidi na kusema, walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
Ndio. Kama vile watu wako hapa, watu wanakaza macho mbinguni.
yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao,
Ndio. Watu wawili, yani malaika, wakasimama pamoja na Yesu.
wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitizama mbinguni?
Safi. Nini? Enyi watu wa Galilaya, mbona mmetizama mkitizama mbinguni?
Huyu Yesu aliyechukuliwa
Sikiliza, huyu Yesu aliyechukuliwa
kutoka kwenu kwenda juu mbinguni
kutoka kwenu kwenda juu mbinguni nini hivi?
atakuja jinsi hiyo hiyo,
Kwa hivyo Yesu vile alienda ndivyo atarudi, hakuonja umauti.
atarudi. Bana.
Mimi nakuomba kitu moja. Kama uelewi Biblia, tafadhali wacha kupoteza watu hapa. You will be held accountable. There's accountability at the end of the earth. Angalia.
Haya basi, tulia kidogo, tulia kidogo.
Nyamaza, abuya nyamaza. Angalia, check.
Waislamu, nimesoma Biblia, sijasoma? Nimesoma nini? Biblia, sawa eh? Swali kidogo tu, swali kidogo tu, kidogo kidogo tu kabla hajasema.
Sawa. Wacha niseme kitu. Wacha niseme kitu.
Yesu alikuwa mcha Mungu? Kidogo tu, Yesu alikuwa mcha Mungu? Ongea na maiki.
Alikuwa mcha Mungu.
Akiomba Mungu, Mungu alikuwa anamsikiza?
Yeah.
Na andiko imesemaje? Alimuomba yeye aliyemtolea katika maombi na dua, akamlilia sana, akamuokoa kwa jinsi alivyokuwa mcha nani?
Mcha Mungu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa mcha nani?
Mcha Mungu, acha wacha kuzungumza mahali moja.
Waislamu takbir.
Angalia,
Yesu alikuwa mcha Mungu.
anko nisikize, angalia. Hapo tumesoma Hebrews chapter 7 chapter 5.
Mpaka umenipea jina anko.
Angalia. Wacha kuongea kenye ujui. Hiyo verse haikusema Yesu hakukufa. Hapo angesoma Yesu hakukufa, ungeamini.
Ungeamini.
Angalia, alafu ya pili ulisoma Act of the Apostles. Unajua Act of the Apostles iliandikwa siku gani?
14 years baada ya Yesu kuondoka.
Angalia, after the death and resurrection of Jesus is when the Act of Apostles was being written.
Yeah. Okay.
So ukisema hapo unasoma mahali ya ati Yesu baada ya kufufuka alipatana wanafunzi wake ndio akapaa juu mbinguni baada ya kupatia commandment, God proclaim the nation to the whole nations.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tusome saa hizi Luke chapter 24 uone.
Haya, mpe.
Read for us Luke chapter 24. Acha, naomba kitu moja, naomba kitu moja.
Wacha asome. Mpe asome. Si usomewe. Waislamu takbir. Anaogopa huyu.
Nataka nisomee.
Inasema hivi, on the first day of the week, very early in the morning, the women took the spices they had prepared and went to the tomb. They found the stone rolled away from the tomb, but when they entered, they did not find the body of the Lord Jesus.
Aha.
They did not find the body of the Lord Jesus.
Okay.
While they were wondering about this, suddenly two men in clothes
Aha. Ndio.
that gleamed like lightning stood beside them.
Aha. Ndio.
In their fright, the women bowed down from their faces to the ground. But the men said to them, why do you look for the living among the dead? He is not here.
Aha.
He has risen.
From
Remember how he told you while he was still with you in Galilee. The Son of Man must be delivered over to the hands of sinners, be crucified, and the third day be raised again.
Ndio. Haya, mpe mic. Andiko imesema na siku ya tatu atafufuka. Siongee na mic.
Atafufuka. Na actually alifufuka.
Atafufuka, sawa eh?
Yeah.
Hiyo andiko umetoa hiyo hiyo. Umetoa Luka 24, si ni kweli? Umeshaiona maiti akikula nyama?
Maiti. Maiti kama imekufa imekufa.
Maiti kama imekufa imekufa.
Na Biblia haikusema maiti, tafadhali.
Mtu subiri, subiri. Mtu amefufuka anaitwaje?
Maiti.
Mpe huyu. Mtu mwenye amefufuka anaitwaje?
Mtu mwenye amefufuka. Resurrected person.
Resurrected person. Ametokana na umaiti, si ni kweli?
Yeah,
Mpe huyu 24 hapo hapo 38.
Hapa 24:38 inasema
Hapo hapo. Safi. Yaani amejichimbia shimo, anaingia mwenyewe. Twende.
haya, akawaambia, naomba Waislamu tutulie, tulie tu.
Hey. Nini? Watu watulie. Hey, twende.
Haya, tusikilize raha ya maandiko.
Na ndio.
Inasema akawaambia, mbona mnafadhaika
Nini? Huyu ni Yesu anauliza watu, mbona mnafadhaika?
na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Tazameni
Ndio, hebu simama ndugu yangu. Kuja hapa kidogo. Yesu anasema tazameni.
mikono yangu,
Yesu anaonyesha mikono yake. Twende.
tazameni mikono yangu
Yesu anasema tazameni mikono yangu na miguu yangu.
na miguu yangu, na ya kuwa mimi ni mimi mwenyewe.
Ndio. Yesu anasema ni mimi mwenyewe, sijakufa. Ametokea wanafunzi wake ya kuwa ni mimi mwenyewe. Twende.
Nishikeni, shikeni muone,
Nishikeni, shikeni muone.
kwa kuwa roho haina mwili,
Roho na damu. Maliza.
roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo
Twende. Kwa hivyo Yesu alikuwa na mwili na mifupa Teremka.
na mifupa. Na baada ya kusema hayo,
Na baada ya Yesu kusema hayo,
aliwaonyesha mikono yake na miguu yake.
Yesu akaonyesha mikono yake na miguu yake. Twende.
Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha,
Lakini wanafunzi wakafurahi sana, hawakuwa wanaamini, wanafurahi sana. Twende.
huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
Ndio. Nini? Yesu akauliza, kwena irio cio mundu angĩrũma haha?
Kuna chakula chochote hapa?
Kuna chakula mtu anaweza kula hapa?
Sagale njia.
Mzee ana understand Kikuyu. Yesu anauliza kuna chakula chochote hapa?
Sagale njia.
Twende.
Kuna chakula chochote hapa?
Ndio.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa
Yesu akafanyaje? Yesu akachukua samaki
akala mbele zao.
Na huyo anasema Yesu Maiti gani anakula nyama?
Alikufa. Atujibu, atuambie leo.
Mpe mic. Mpe mic. Mpe mic.
Sawa.
Relax, to relax, to relax. Hii ni simple. This is simple.
Haya, Waislamu kwanza tusubiri kidogo, niongee na Waislamu.
Sheikh, asante.
Subiri kidogo, kidogo tu. Haya, Waislamu kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Huu ni mkutano wa amani. Kama mtu ako na swali huku nje nje, aingie ndani. Sawa eh? Hata mzee anaunga. Niwete kiroho wasio. Mzee anakubali. Kwa hivyo ukiwa na swali huko nje ingia ndani. Usibishane ukiwa nje. Mzee macho nne. Macho nne. Haya, tafadhali subiri tu. Alafu Waislamu. Haya, safi kabisa. Waislamu kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, maana hii ni dawa ya kuwafundisha Allah ni lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Ndugu yetu tumetoa andiko akasema Yesu alikufa. Sasa nikamuuliza Yesu hapa anasema niguzeguzeni, maana mwili na damu haziwezi yani mwili na damu haziwezi karithi ufalme wa Mungu. Yesu akauliza mna chakula chochote hapa? Akapewa samaki wa kuokwa, akachukua akakula. Wewe umesema ametoka kaburini. Maiti gani anatoka kaburini siku hiyo hiyo na anakula nyama? Jibu swali.
Sijibu swali kwanza, acha niseme kwa tamko.
Kama ujibu swali basi peana mic.
Angalia, angalia.
Peana mic. Hapa sio kubishana.
Angalia, sawa, nitajibu, nitajibu, nitajibu.
Hapa jibu basi.
Nitajibu.
Kabla hujajibu acha nimkaribishe mwalimu kidogo.
Nitajibu.
Kijana, kuna utaratibu hapa. Sawa ndugu yangu. Kwanza karibu sana. Naitwa nani?
Naitwa Jatani.
Nani?
Jatani.
Jatani.
Yeah.
Akam?
Sasa.
Lakini badada.
Barada.
Afaan Kiswahili mbeta?
Naelewa.
Unaelewa kabisa. Aya, asante sana. Hapa kuna utaratibu wake. Ukiwa kwenye meza hapo unakuja kuuliza swali. Sawa. So mwalimu, endelea naye. Ulikuwa unataka kumuuliza nini? Muulize.
Haya, mimi nimemuuliza a simple question as drinking of glass of water. Wewe umesema Yesu alikufa. Si ndio umesema?
Nimesema Yesu amekufa. Actually mimi sijasema, andiko ndio nimesema.
Imesema Yesu alifanya nini?
Alikufa na akafufuka.
Alikufa. Baada ya kutokea wanafunzi wake akaitisha nini?
Chakula kula.
Kuna maiti gani anatoka kaburini anakula?
Wakati ameitisha chakula, Yesu si maiti, ashafufuka. Hivyo ndio neno nasema.
Ndio ametoka kaburini. Ametoka kaburini. Lazaro si alifufuliwa?
Yeah.
Alikula?
Alikula?
Wapi andiko?
Sawa.
Tupe andiko. Lazaro alikula baada ya kutoka kaburini. Ameingia research. Waislamu takbir.
Sielewi research naisoma hapa nitakuonyesha.
Haya, mpe mic huyu. Acha nimsalimie ndugu yetu alafu mwalimu njoo.
Bana.
Mwalimu njoo.
Mambo adhimu.
Karibu kidogo mwalimu wangu.
Haya, Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mashaallah, wanazidi kuelewa. Hawa ndugu zetu waliokuja wanazidi kuelewa. Nafikiri shirika, hebu mpate Jatani. Jatani.
Anayo.
Ndugu Jatani. Ndugu Jatani.
Ni mjibu yake.
Unamjibu eh? Sasa tafuta mpatie mwenzako. Kwanza naye kuja kwako.
John chapter 12 verse 1 to 3.
Okay. Hebu
Yes.
fanya hivi, tuna msomaji pale, naomba kidogo atakusomea, akisoma makosa utanini tu mara moja, sema haraka haraka.
Utanirekebisha.
Yaani ilikuwa ndio shuke nayo alafu tena nayo. Sema maliza.
Haya.
Umechangamsha alafu shuke nayo. Teremka.
John 12 verse 1 to 9.
Haya.
John 12, Yohana 12 kutoka kwanza mpaka 9.
Kwani ni taarifa ya habari? Haya.
Hatuendi hivyo, tunataka ushahidi tu.
Hatuwezi kusoma yote bana, tuonyeshe tu andiko moja kwamba no, that's wastage of time. That is wastage of time. Waseme tu ni andiko gani au mwalimu unasemaje? Tusome yote.
Angalia, hatuwezi kusoma hivyo unavyotaka.
Hatuwezi kusoma andiko zote.
Point yako iko wapi? Point yako iko kwa 9, msome 9 mwalimu.
Tena mwalimu aliuliza wakati Lazaro alifufuka wapi alikula chakula? Hiyo 1 to 9 inatuonyesha Yesu alikula. They eat dinner with the sisters of Lazarus and Lazarus himself was there.
Hebu subiri kidogo. Umesema dini yako dini gani? Hebu upe mic. Umesema dini yako dini gani?
Usinipeleke kwingine mzee, to the death and resurrection of Jesus, full stop.
Haya, hebu mpe huyo, mpe mic.
Sio.
Sasa ndugu yangu, unajua kitu kimoja mzee?
Story ya dini yaachie huko.
Hebu tulieni, tulieni. Kwamba nyinyi hamna dini. Na hii mkutano ni wa dini ama sivyo Waislamu?
Ni kweli ya dini, hawana dini, kwamba wa inna ilaihi rajiun.
Hii mkutano ni ya dini ama si ya dini? Na wao hawana nini? Maskini, inna lillahi Sasa mtakana kwanza mpate dini.
Hamna dini, mwalimu, hawana dini, hawana Mungu, hawana kitabu.
Inafaa tuwape dini kwanza. Ndio.
Inna lillahi Mpe huyo pasta huyo.
wa inna ilaihi rajiun. Pasta anayo.
Mpe pasta.
Anayo.
Hamtatuletea masharti mnavyotaka hapa jamani. Hataki masharti.
Haitasoma kwamba
Angalia, mimi siwezi chukua kwa sababu mmekataa hata hii kusoma.
Soma.
Ni nini mnaniulizia?
Soma mwalimu, soma, soma.
Haya, some.
Soma. Soma.
Haya, tunasoma kwa raha zenu, msipapatike.
Wasomee.
Haya, inasema basi watu wengi katika Wayahudi, yaani hapa tukipata Lazaro kala, ajabu itatokea.
Usipate wasiwasi. Ndiyo. Ndiyo.
Inasema basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamwone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
Ndiyo. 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 Maliza.
Na wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu.
Ndiyo. Akakula.
Sasa wapi?
That's why nimesema anzia moja.
Verse 2.
Salala. Inasema basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumika, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye.
Mpe mic.
Si ndio hivyo?
Ampe mic, chukua mic. Chukua mic, mic mali yako. Alikula ama alikuwa chakulani?
Angalia, angalia, usi context inasema they prepared a dinner for Jesus, Lazaro, his sisters. So huwezi niambia it was on the table. Although Bible kusema it was on the table. Alikula. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini?
Mzee.
Ngoja, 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 kuna kitu nataka kuweka hapa laini kidogo tu kidogo. Hii debate na I'm sure niliwaambia kutoka mwanzo, mkiwa Muslim debaters, even Christian debater, nilisema kitu moja. You owe these people the truth. Unaona, ngoja, ngoja, let me finish.
Haya, mpe.
You owe all these people the truth because one day you'll stand before God. When you keep on reading verse moja, unawacha ukweli. Ngoja, ngoja, kama ile verse tuliso, ngoja, ngoja, ngoja ni
Sheikh, tulia, fanya subira.
ngoja, ngoja niseme.
Fanya subira.
Ngoja, watu watulie, watu watulie.
Fanya subira Sheikh. Fanya subira.
Because ukweli ndio huanga ina set man free. Uongo haitawahi set man free. Haya.
Haji, tutulie, tutulie Waislamu, inshallah, tutulie.
Haya, sawa. Hao watu vile wamekusanyika hapa kuja ngoja, ngoja, ngoja.
Kaa chini, kaa chini Sheikh, kaa chini. Sit down. Utaratibu wetu hapa ni ukae chini tafadhali.
Haya. Hao watu vile wamekusanyika hapa, wamekuja kusikiza ukweli.
Ndio.
Hawajakuja kusikia maneno imekuwa twisted. So ile kitu ningetaka kukuambia, you owe these people the truth, ukweli.
Ndio. Ukweli?
Bila kuambia ukweli huwasaidii.
Haya, mpe huyo.
Ngoja.
Hata kuambia ukweli sasa, mpe huyo tafadhali.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Sio sema niwaambie ukweli.
Ngoja, ngoja.
Umesema niwaambie ukweli, mpe huyo mic kwanza.
Ngoja, ngoja.
Ngoja mzee.
Uambie ukweli.
Mpe niwaambie ukweli.
Kuna andiko moja nataka kurekebisha.
Haya.
Unaona ile First Corinthians? Ulienda ile First Corinthians 15.
Sati asome hiyo.
Hiyo First Corinthians sasa hii tukirudi hapo imeambiwa if Jesus didn't, if kama, na hiyo ndio Kiswahili kama.
Kama
Ndio.
Pale juu tumeambiwa Yesu amekufa, akazikwa na akafufuka.
Imesema kama, sio?
Ngoja, ni andiko ime ngoja, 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 ngoja nimalize point.
Ngoja kidogo mzee. Tulia mzee. Msubiri kidogo, ngoja.
Ngoja nimalize point yangu.
Usiongeze. Usiongeze wala usipunguze.
Ngoja nimalize point yangu.
Mpe mic huyo, mpe tusikie kama.
Ngoja nimalize point yangu.
Hussein, shika kwa sauti kidogo. Anasema andiko limesema 15 15.
Kama hii hapa.
Ndio.
Tunarudi tu hapo.
Hapo hapo.
Si wabishi.
Anza 14.
15 15.
Anza 14. Anasema anza 14.
14.
Anza 14.
Nzuri kabisa. Haya, inasema tena kama Kristo hakufufuka.
Ndio. Hiyo ni ngapi?
14.
Endelea.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure.
Ndio. Maliza 15. Ni bure.
Naam.
Ndio.
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Ati tumefanyaje?
Tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Ati tumefanyaje?
Tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Teremka.
Kwa maana Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ndio. Ndio. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Sasa
Waislamu atulia kwanza, nakuja. Yatani. Yatani na kusilimisha, tulia.
Tumeonekana mashahidi wa uongo wa nini?
Wa Mungu.
Kwa maana tumemshuhudia Mungu uongo ya kuwa alifanyaje?
Alimfufua Kristo hakumfufua.
ambaye Waislamu takbir. Waislamu, kabla sijarudi kwenye Jatani, nataka Jatani, Jatani ndio namtaka huyu. Kwanza nakuja kwako Jatani, subiri. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu.